Sababu kuna watu leo ambao wamekuja kwa Mungu, lakini huko nyuma shavunja watu sana shingo, washavunja watu sana mbavu, yaani washatia watu vitasa sana, washadhulumu sana, na cha kulipa hawana.
Sana. Wow. You are right.
Na sasa wamemjua Yesu, wameshaumiza watu kinoma.
Glory to Jesus. Yes, Lord.
Sasa msalaba huu mbele yao. Wapi neema yule mwivi msalabani aliyesema, ambaye hakula kipaimara, hakupata komunio, hakubatizwa, ile alisema neno moja tu, Bwana unikumbuke. Tumaini kwa masera liko wapi?
Wow. You are very right. Neema kupita neema zote ni mtu kumwamini Yesu na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Ile tu kwamba amejua kwamba nimekosea, nataka nirudi kwa Yesu. Hiyo ndo neema inayozidi neema zote. Kumbuka neema katika Biblia ni Yesu kutufia msalabani, na kwamba kwa kupigwa kwake sisi tunapona.
Sisi tumepona, si ndio ilibidi tupigwe
Sisi nitaka tupigwe kwa sababu kwa sheria ni kwamba binti sasa hivi akiwa sio bikira nitaka wawe. Ampeleka wapi bikira?
kwa sheria ya Wayahudi
Na ikitokea tumempata yule mtu nitakaa muoe, amtolee mahali, amwandikie hati ya talaka, kuna protocol. Hizo zote hazipo. Yule mtu tu anaenda mbele za Mungu tu, anasema nimekosa, mimi ni mwana mpotevu, nyumbani mwa baba yangu watumishi wanakula na kusaza, lakini mimi nimeenda kwingine, ninarudi Baba, naomba unipokee kwa mtoto.
Na kusaza yeah.
Kwa maana wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu.
Uwezo kuwa wana.
Hiyo ndio neema inayopita neema zote. Baada ya hapo sasa mtu ameokoka, ameingia kwenye ufalme wa mwana kondoo, kwenye ufalme wa Mungu, ndiye anaanza kwenye kitu kinachoitwa matengenezo. Maana alibaka, aliua. Kwa hiyo kwenye process ya matengenezo sio process ya neema tena, ni process ya rehema.
Kwa hiyo hapo nataka kusema kwamba niwaambie wanangu wa kitaa kwamba wewe mwanangu, haijalishi dhambi zako zimekuwa nyingi kiasi gani, wanangu wenyewe inawezekana mwanangu shamtiaga mtu panga la roho, lakini le kama vipi namna gani sasa hivi unaona kama nafsi nakwambia urudi kwa Mungu fresh, nafasi yako ipo, wewe ni kumuomba Mungu msamaha.
Yeah. Fresh kabisa. Kabisa.
Inawezekana mwanangu ulishavunjaga nyumba mwanangu mkabakaga sana, lakini sasa hizi kama unaisikia sauti hii, Jesus mbona fresh tu anakurekebishia wanangu, ni wewe tu kutubu na kwenda msalabani.
Yeah.
Hiyo inawezekana.
Kabisa. Kabisa kabisa. Ni mtu tu kumwamini Yesu na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu kwa mfano mtu amezini, amepata ukimwi sasa hivi, akaokoka, mbele za Mungu ukimwi si kitu.
Amen.
Mbele za Mungu ametoa mimba nyingi kiasi gani, mbele za Mungu si kitu.
Yep.
Amekuwa mraibu wa madawa ya kulevya kwa muda mrefu, mbele za Mungu si kitu. Wengine ni wasagaji, mbele za Mungu anapoamua kutubu si kitu. Mwingine amekuwa ni shoga, mbele za Mungu anapotubu na kubadilika ile, kwa sababu kuokoka sio kubadilika. Kuokoka ni kuenda mbele za Mungu na madhaifu yako, kusema mimi hapa nimekuja na salenda kwako.
Ni kumkubali.
Si kitu Mungu aangalii. Biblia inasema Mungu ndiye anayebadilisha.
Mungu ndo anakubadilisha.
Yani God change, men cannot change themselves. Hakuna mtu ambaye anaweza akajibadilisha mwenyewe.
True. True.
Amen.
Na ndio maana kanisa lolote ile la Mungu halishambulii watu kwa tabia zao, linawapa Mungu.
Apostle, unatenga watu?
Mimi sitengi watu.
Kwa hiyo mtu akizini sijui nini, praise team au tengi.
Mimi sitengi watu. Mimi sitengi watu.
Ila
Mimi mtu akikosea ninamwita ili nimsaidie.
okay.
Akikataa kusaidika namwandikia barua katafute mahali pa kusaidika. Anapoona atasikiliza. Kwa sababu Biblia inasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu.
Sauti yangu.
Exactly.
Mimi hata kama angefanya dhambi gani, ila kama ananisikia, anakubali kuingia kwenye process za matengenezo, mimi siwezi kumtenga.
Okay.
Amen.
Na mimi sina rekodi za kutenga mtu.